Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you, amani iwe nawe popote ulipo. Na kama kawaida nimekuja tuzungumze kidogo mambo mawili matatu yanayosumbua ulimwenguni au mambo yanayozungumzwa zaidi ulimwenguni kwa hivi sasa. Tunaweza tukazungumza kidogo kupitia hapa na pale. Nimekuwa kuna kitu kimoja nakiona lakini nimekosa majibu. Unajua kuna hili swala ndani kwetu, ndani ya nchi umeona kama watu wanajadili kuhusu kuporomoka kwa dola, wanajadili kuhusu vitu kama hivyo, lakini nimekosa jibu. Unajua mimi sio mchumi na sijasomea kabisa masuala ya uchumi, so hili swala binafsi silielewi, yani sielewi nini kimetokea, lakini nachokiona kuwa wanaolielezea sijapata, yani sijapata mtu anielezee. Nimejaribu kuwafuatilia sana wanaoelezea hili swala kuhusu hiki kinachotokea, kuwa nini kimetokea, yani sijapata halisi mtu aniambie kuwa sababu halisi ya kile kinachoendelea ni hizi. Naona wengi wanajadili, wanazungumza kuhusu kuwa wanajadili kuhusu dola kudondoka, lakini mimi sina ujuzi wa masuala hayo, ila nikiangalia sioni kuwa dola imedondoka. Nimeona nachokiona kwa binafsi, naona kama shilingi imeimarika, kwa sababu shilingi imeimarika kwa dhidi ya fedha za kigeni, kwa sababu tumeimarika hadi dhidi ya jirani zetu wa Kenya, kwa inaonekana. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naona kuwa kilichoimarika ni shilingi yetu. Sasa hebu wajuzi wa masuala ya uchumi na vitu vingine, hebu tuelezeni basi hili swala likoje na limesababishwa na nini, ili tuweze kujua hasa kilichosababisha nini kitokee kwenye hii kile. Je, ni endelevu au inaweza kuwa zimamoto baadaye tukarudi kwenye nafasi ile? Maanake nafahamu kuimarika kwa shilingi ya nchi au sarafu ya nchi kuimarika huwa kunasaidia kupunguza kwanza mfumuko wa bei, kupunguza pressure ya ndani, uagizaji wa nje na nchi inapata kupumua kwa kiwango kikubwa ikiwa ikitokea hivyo. Sasa wachumi, hebu tuambieni kuhusu hili swala limekaaje, kama linawahusu ndani tuwape sifa wenye sifa zao, tusitake kuzipeleka sana nje kuonyesha tu kama dola imeporomoka na vitu kama hivyo, kumbe unakuta shilingi yetu imeimarika. Basi tuwape sifa wenye sifa, lakini tunahitaji mjadala, yani tunahitaji mtu ufafanulie kwenye hili swala, nyinyi wajuzi wa haya maswala. Nataka tuangalie ndani ya Syria kidogo yanayoendelea. Unajua ukitazama vyombo vya habari vingi ambavyo vilikuwa against serikali ya Bashar al-Assad ile ilivyokuwa, hawatuambii, kuna baadhi ya vitu ambavyo hawatuambii kabisa vimetokea wapi au vinaendelea wapi, hawataki kuvizungumza, na hawataki kuvizungumza kwa sababu yao maalum. Nafahamu kwa sababu gani hawataki kuzungumza. Mfano hatuambiwi sana kinachoendelea mashariki mwa Syria, lakini kuna wakati tunaviona vyombo vya habari vinatuambia sana kuhusu kile kilifanywa na HTS, lakini kile kimefanywa na Israeli ndani ya Syria kulenga sehemu na sehemu na sehemu, lakini hawatuambii kile kinaendelea mashariki. In short, mashariki kuna vita kubwa ya Syria, kuna vita kubwa na hii inafanywa kusudi kwa sababu matarajio ya watu wengi waliokuwa wakitetea serikali ya Bashar al-Assad walikuwa wametabiri kuwa ikiwa serikali ya Bashar al-Assad itadondoka na hivi vikundi vilivyopo ndani ya Syria vyenye silaha huenda zikasababisha vurugu ikawa kubwa zaidi na fujo zikawa kubwa na mauaji yakawa makubwa. Sasa hilo wanalijua, ambao wamefadhili sana vita ya kumuondosha Bashar al-Assad, hawataki kulipa airtime, hawataki kulipa muda ili watu walione kuwa kuna shida mpya ndani ya Syria. Kwa hiyo hicho kinatokea kuwa mfano wakati HTS wameanzisha vita yao kutoka kule Idlib kwenda Aleppo, HTS walikuwa Idlib. Pale Idlib kwa sababu ni mpaka wa Uturuki, kutoka kama Hatay kule Kahramanmaraş, Gaziantep, miji ya Uturuki ambayo inaelekea upande wa Syria. Sasa kuna kikundi cha Wakurdi cha SNA, Syrian National Army, ambacho kimekuwa kikisaidiwa na Uturuki kwa muda mrefu. Sasa kikundi hiki kiliungana na HTS wakati wanaanzisha harakati zao za kwenda kuelekea Aleppo, walienda kwa pamoja. Hawa wanaungwa mkono na nani? Na Uturuki. Kwa hiyo walianzisha pamoja mgogoro wa kwenda mbele, yani walianzisha pamoja ile vita ya kwenda mbele, kwenda kuchukua nini? Aleppo, na walifanikiwa kuichukua Aleppo. Lakini wakati wanatoka Aleppo, SNA waligawika, yani hawa Syrian National Army ambao ni wanaungwa mkono na Uturuki waligawika kutoka hapa, wakakata jeshi lao likaungana na jeshi la HTS kuelekea Hama na Homs, alafu nusu ya jeshi likakatwa likaelekea mashariki. Mashariki ule ni Deir ez-Zor.
Mashariki ni Deir ez-Zor, ambako kule Deir ez-Zor ndio sehemu ambayo inaongozwa na SDF, Syria Defense Force. Syria Defense Force inaungwa mkono na Marekani na Israeli, ndio wanaiunga mkono. Ndani ya Syria Defense Force, kwa sababu ni jeshi kubwa ambalo lina eneo kubwa, ndani yake kuna makundi ambayo yanaiunga mkono Syria Defense Force, ni makundi ya YPG na kikundi cha PKK. PKK ni kundi ambalo lilianzishwa miaka mingi na Abdullah Öcalan, kiongozi wa Kurdi, katika harakati zao za kujitenga na Uturuki miaka hiyo. Sasa PKK, YPG wanahudumu pamoja na SDF, yani wako pamoja na SDF. SDF ambayo inasaidiwa na Marekani silaha na kila kitu, na iko katika jimbo la Deir ez-Zor ambalo kiasi kikubwa lina mali hilo, hasa mafuta na vitu kama hivyo ndio yako kwa wingi kule Deir ez-Zor. Sasa kilichotokea ni kuwa haya makundi yanapigana. Kuna vita inapigwa kule mashariki ya nguvu sana, sio ndogo, vita kubwa sana na mauaji makubwa yapo na watu wamehama wengi sana, lakini airtime haipo, hamwezi kusikia kwenye vyombo vya habari ambapo viwapashe kuhusu hili swala, kwa sababu wakilizungumza itakuwa ni aibu na dunia itawasuta kuwa nyinyi ndio mlienda kusababisha kuleta vurugu ndani ya Syria, nyinyi ndio mlioenda kufadhili haya, matokeo yake yamekuja haya. Kwa hiyo hawalijadili kwa kiwango cha, hawalipi nafasi kwa kiwango hicho, lakini in shortly kuna vita kubwa sana na Deir ez-Zor jana ilidondoka. Jana mji wa Deir ez-Zor ulidondoka. Kwa hiyo imebaki miji mingine ambayo SDF wanashikilia, bado wanashikilia eneo kubwa. Sasa Deir ez-Zor ilidondoka kwenye mikono ya HTS kwa sababu watu wanaoishi maeneo haya ya Deir ez-Zor wengi ni Waarabu, licha kuwa jeshi linalotawala pale ni la Wakurdi. Sasa hawa Wakurdi ambao kuwa Irani anahesabu kuwa ni vikundi vya kigaidi, YPG na PKK ni vikundi vya kigaidi kwa mujibu wa Uturuki. Sasa Uturuki amekuwa akipigana vita na hivi vikundi muda mrefu, na hivi sasa ameweka ndege za Uturuki zinashambulia upande wa mashariki, anatumia drone, anafanya kila kitu. Kuna vita iko kubwa kule inapigwa, lakini hamuioni wala hamuisikii wala huambii kokote, lakini kuna vita inapigwa kule, lengo kwenda kuwatoa sasa wale SDF katika yale maeneo. Sasa SDF wao walisema mapema kabisa baada ya serikali ya Damascus kudondoka kuwa wakasema wao wataungana na Damascus, kuwa wataungana na serikali ya Damascus, wako tayari kushirikiana nao kwa lolote, wala hawahitaji kugombana nao, lakini hao wakasema hatuhitaji hayo, sasa ni kupigana kwenda mbele. Kwa hiyo HTS wamepigana ile vita, wameanza kuwasogeza wale SDF pembeni kwenda. Sasa mashaka ni kuwa kitu kimoja tu, kuwa SDF wanaungwa mkono na Marekani, wanaungwa mkono na Israeli, na ndio wanafadhiliwa na kila kitu kwa sababu ya kusimamia mali zilizopo kule. Eneo lile Marekani ana askari 950 wapo kule. Sasa Uturuki anaunga mkono makundi yanayoenda kupambana na wale, yakiwemo SNA na makundi mengine ambayo yameenda kupambana nao. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia machafuko ya pande mbili, kuwa tunaweza tukashuhudia Marekani na kijana wake Israeli wakiraruana na Uturuki mshirika wa NATO katika ardhi ya Syria. Hilo tunalishuhudia na tunalishuhudia hivi sasa. Sasa tuone mpaka mwisho itakuwaje. Itakuwa watawasogeza nyuma au watamaliza mpaka huku nyuma. Walichofanya wale SDF wenyewe baada ya kudondoka serikali, walisema kuwa sisi hatuhitaji ugomvi, na wakachukua ile bendera, unaiona ile bendera ya revolution ya Syria, ile ya nyota tatu, wakaipandisha kwao, wakasema sisi tunaungana na Wasiria, yani iwe nchi ya Wasiria wote bila shida ugomvi wote. Kwanza ile bendera ile sio ya HTS, kwanza ifahamike. Kwa na mtu aliniuliza kuhusu ile bendera, labda usame hiyo. Hii bendera ni ya muda mrefu. Hii bendera ilianzishwa na harakati za revolution mwaka 2011 12, wakati hasa vuguvugu la mapinduzi ndani ya Syria limeanza. Kilianzishwa na SFA, Syria Free Army, ambao wao walikuwa ni upande wa Daraa. Yani unajua harakati hizi ukiziangalia zinavyozungumzwa ndani ya Syria, wanaonekana kama wapinzani waliotoka Idlib wakaja Aleppo wakachukua Damascus. Yani sifa yote imekuwa ni ya kwao hivi sasa, lakini kiuhakika walioweka msingi wa mapinduzi ya Syria sio watu wa Idlib wala sio watu wa upande huo. Walioweka mapinduzi ni watu wa Daraa. Daraa ni mji ambao uko karibu na Jordan. Hapa ndio kuliasisiwa harakati za ukombozi wa Syria mwaka 2011 baada ya wale vijana wawili, vijana walikuwa vijana watatu au watoto wadogo tu walikuwa na miaka kama 14 walivyokamatwa na jeshi.
Wakati wa Arab Spring na wakashikiliwa kwa siku 45, wazazi wao wakaanzisha harakati zao kutoka hapa. Baada ya jeshi la Syria kuanza kupambana na waandamanaji waliokuwa wanataka watoto wao watolewe magerezani baada ya kukamatwa, hapa ndio harakati za ukombozi zilianza, kwa sababu kuna wanajeshi wa Syria waliasi jeshi wakati huo, wakajiondoa kwenye jeshi, wakaenda upande wa pili kuanza kupambana na vikosi vya jeshi vilivyokuwa vikiwashambulia raia. Hapa ndio ikazaliwa kitu kinaitwa SFA, Syria Free Army, ambao ndio harakati na ndio walianzisha hiyo bendera ambayo unaiona ina kijani na ina nyota nyekundu. Hiyo ni bendera ilianzishiwa hapa Daraa na ndio sasa ikawa kama ni nembo ya revolution, na hivi sasa imekuwa ni bendera rasmi ya Syria na inatumika hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa sifa kubwa wanazichukua watu wa Idlib au watu wanachukua Aleppo, lakini harakati za ukombozi wa Syria kiasili zinatakiwa ziende Daraa. Hapa ndio mamia ya watu wamepoteza familia zao, hapa ndio miji ilimalizwa kweli kweli, hapa ndio watu walikamatwa kweli kweli, hakuna familia ambayo haikuathirika na vita kwa upande wa Daraa, na ndio ikaambukiza kwenda kwenye miji mingine. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuzungumza kwenye hili swala la Syria, kinachoendelea. Kuna vitu hamwambiwi kabisa, hamwambiwi. Sasa hivi mnapewa taarifa tu, wanawaonyesha yale magereza Saydnaya yanavyo, Bashar al-Assad aliua watu, Bashar al-Assad alifanya nini, ameshikilia watu. Yani hayo pekee ndio wanayowaonyesha, kwa sababu lengo ni kumchafua Bashar al-Assad mwanzo mwisho. Hawawaonyeshi mambo ambayo yanaweza kutokea kulipuka baada ya wao kufanya yale. Lakini wakati wanatuonyesha Saydnaya kinachofanyika kwenye magereza, mfano Saydnaya, wamesahau kabisa kuwa kuna gereza lilikuwa linaitwa Guantanamo Bay kule Cuba lililokiuka kabisa haki za binadamu kwa muda mrefu. Lakini hawatuambii gereza lilikuwa linaitwa Abu Ghraib lilipokuwa Iraq, lililokiuka kabisa haki za binadamu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini hivi sasa wanavyotuonyesha magereza na wafungwa wanaoshikiliwa na Bashar al-Assad inaonyesha kama vile kuwa ndio mtu wa kwanza duniani kafanya hayo, lakini wamesahau kuwa wao wamefanya hayo. Wanasahau kutuonyesha gereza la Salim lililopo kule ndani ya Israel, ambayo juzi limepata kashfa kubwa sana. Wafungwa wa Kipalestina wanabakwa na wanasiasa wa Israel wanasema ni halali hicho kitu kufanyika, na waliokuwa wanafanya huo uhalifu wa kule wamelindwa na mamlaka zote. Hatuonyeshwi hayo, tunaonyeshwa haya mengine tu, kwa sababu lengo ni kuonyesha kuwa kilichofanyika kwa Bashar al-Assad ni hiki. Okay, haiondoi kuwa Bashar al-Assad amefanya uhalifu mkubwa sana ndani ya Syria. Mimi mwenyewe naungana na hilo kuwa Bashar al-Assad hakuwa mtu mwema kwa watu wa Syria na hakuwa mtu wa maana kwa watu wa Syria. Watu wa Syria walikuwa na haki ya kuchukua kile walichokichukua, au walikuwa na haki ya kumpinga, kwa sababu kiuhakika aliishi nao kwa mkono wa chuma, hilo liko wazi. Lakini hii haihalalishi kuwa kusahaulisha dunia kuwa haya yalishawahi kufanyika, na wanaotuhubiria hivi sasa duniani kutuonyesha haya ya Assad ya kwao hawakutaka yazungumzwe wakati huo, ndio wakawakamata kina Snowden wakati ule, kina Assange walivyotoa siri kuhusu haya magereza ya Guantanamo Bay, Abu Ghraib na magereza mengine. Ndani ya Syria bado kuna vita kubwa inaendelea ambayo hatuioni, haitakiwi kufikia, haitakiwi kuonyeshwa, lakini ndani ya Syria kuna vita kubwa sana. Okay? Asante.